Jina naitwa James Njoroge, true Pan-Africanist. Na vile mnajuanga mimi am peace ambassador Africa mzima. That's why nang'ang'ana hii mambo ya South Africa na huku kwetu pia siwezi wache ichomeke hivyo. Juzi kuna mama mwingine tu alitoka here from nowhere. Ameanza kusema vitu zingine hapa inastua wa Kenya. Unajua hii Kenya tumebuild for many years. Since tupate independence hatujai rusha maneno kama ile. Kuna mama mwingine tu alitoka from nowhere akasema vitu zingine sijui mnywele what what what. Hiyo ni wishful thinking, that is, hayo ni mapepo. Ifai kukua hivyo. Na ndio tunasema hivi. Ni kama for example mimi tuseme hivi Kenya hii yetu kama imeumana hivyo. Unajua hizo word kama hiyo, you should mind your language. Ni kama for example naweza declare kwamba hii Kenya kukula nyama ya nguruwe ikuwa mandatory. Kama upatikane ukuli nyama ukuwa deported. Hiyo ni statement kama hiyo nikitumia sitachoma watu wengine. So that's why yule mama aliongea kitu mbaya sana. So hata tuseme because for example tuko na wa Asian hapa Kenya, tuseme kukula ng'ombe ikuwa ni must. Unajua hiyo ni kama hao Indian brothers watachukua nini hivyo. Huwezi kuja useme hivyo atasema ujue hiyo nywele ngumu ngumu hivyo. Yes, mnafilaje sasa hivi kwamba tumedeclare kama other people, other rest of Kenya, tuseme kwamba kukula nyama ya nguruwe ikuwa mandatory? Mtafilaje? Mtakuja kurespond aje kwa nini kwa social media? That's why you should mind the language. Na hapo tuombe msamaha. Huwezi sema vitu kama hizo tuishe. Hii nchi tumegharamia kujenga bwana. Yes. Ukirudia hiyo mambo, tunaweza sema pia tu suggest ndio tusikie kama uchungu inakuwa aje so that we learn by mistake. Tuseme kwa nyama ya nguruwe ikuwa mandatory for all Kenya tukule. Yes. So that is very bad. You should mind your language. Kenya tuko na 42 tribes. Even sasa juzi tuliongeza wale wa nini na Konda sijui Makonde community. So Kenya, you should mind your language. Tukua tu watu wapenda amani vile wa national language ina national anthem inasemekana. Peace, love and unity. Huwezi kuja because unakaa mbali na town, unakaa mbali huko sijui Northeastern, mnaongea hivyo hivyo. Kuja ama huko ni mbali sana. Tunaweza hamisha Nairobi kwa huko Northeastern so that mchanuke. Because mama kama huyo ukiongea hivyo ni kama hajachanuka. Ama huko tunaomba the president ijenge university. Ndio wao kuwa na simple common sense. That is simple common sense. Yes, you should give us a break. Yes, nyama ya nguruwe itakuwa mandatory kama ni hivyo. So wao watu wa Kenya tukuwa na heshima, ndio wao watu pia wasikie kitu tunasema iko na weight. Please mind your language because tunaomba tu hata wale wanaongeaga mambo moto kuongea mambo mbaya mbaya, please monitor or we do training for these people. They should not misbehave in this our country. We've done a lot. We may cost taxpayers to maintain this nchi yetu vile malo iko. Kenya is now mature democracy. Though unazongea vile unataka, lakini you mind your language because vile tunaishi Kenya hii yetu tuko na tofauti tofauti. So our brothers from Northeastern, we love you just like how Jesus Christ loved the church, but you mind your language. Kwa hayo machache, kwa niaba ya watu wa Islamu, kwa wale wa Northeastern, naomba my other fellow Kenyans wa msamaha on their behalf because hakuna mtu ameshatoka nje kutuomba msamaha. Mimi nimeomba msamaha, tusamee, uwasamee hao brother, my sister from Northeastern kwa hiyo kitu alifanyia, alisemea the other Kenya vibaya. Please just take it easy. Ni labda tu mdomo yake iliteleza kidogo, lakini tumeshampatia warning kwamba yeye pia asikie because najua yako from different faith, na yeye pia asikie. Ni kama mimi pia ningesema hapa kwamba kukula nyama ya nguruwe ikuwa mandatory, ingesikia nini hiyo, ningekuwa bad example. Na vile alikuwa anasema, alikuwa amesema kumaanisha mi afadhali I'm saying to explain to nini tuambie Wakenya kwamba the reason why huyu mama alitumia lugha mbaya ni kama hiyo lugha natumia pia ni yes. So naambia please fellow Kenyans, take it easy, chill. May God bless you. Thank you so much.